E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni vita kubwa sana ambayo of course inakuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii, na right now tukiwa tunasogezeana kupitia New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue hii bwana imekuwa ni gumzo sana ikiwahusu macelebrity wawili ambao of course wametokea katika department naweza nikasema tofauti, mmoja akitokea katika industry music na husi mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amezidi kuwa gumzo sana katika engo ya music kutokana na kwamba creativity anayoiweka inazidi kumfanya anazidi kuelevate kila siku na kujikuta pia hata maokoto yanazidi kuwa mengi sana. That's why tunaona show yake ya mwisho hapa ametoka kufanya show yake ambayo amepiga pale Comoros ambayo of course imeweza kujaza sana, lakini pia cloud ya watu imeweza kuimba nyimbo zake neno kwa neno, kitu ambacho artist huwaga anapenda sana akipanda kwenye stage basi aweze kukaanga chips kama hivi ambavyo aliweza kufanya yeye, kitu ambacho kimempa ile naweza nikasema motivation na kuona kwamba kitu anachokifanya bwana kinazidi kukua kila siku na kina impact ambayo ni positive, na atajikuta anazidi kutengeneza mazingira mazuri sana ya kuendelea kupiga maokoto mengi sana. Lakini kuna jambo jingine ambalo likiwa linamhusu huyu celebrity ambaye huwa anatamba katika upande wa kupasha habari naweza nikasema, na amekuwa akikubalika kwa asilimia kubwa sana, na yeye akijiita kwamba ni dada wa taifa na wengi wakimjua kwa jina halisi la Mange Kimambi, ambaye of course profession yake amekuwa akitoa info ambazo zinakuwa na husiana na macelebrity wengi na haswa ambazo zimebase katika mazingira ambayo yanakuwa ni negative fulani hivi, ikionekana kwamba yana athari ambazo sio chanya kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba huwa ana explain vitu ambavyo vinawahusu masuperstar lakini katika negative way, na mwisho siku pia vimeweza kuzalisha ugomvi mkubwa sana kati yake na macelebrity wengi sana, ukiamini kama vile huwa mara nyingi anawavua nguo na kuweza kuwaweka public kama vile uchi na vitu kama hizo, na idadi kubwa ya watu kuweza kuexperience vitu ambavyo walikuwa wameweza kuvificha, ambavyo of course vinaenda kushusha ile brand ya superstar yote, kwa sababu brand bwana ina creatiwa kwa muda mrefu sana, lakini kuchafuliwa basi unaweza ukaichafua kwa dakika moja tu kutokana na tukio ambalo anakuwa analifanya. So Mange Kimambi amekuwa akionekana yuko na beef kubwa sana na wasanii wengi sana kutokana na issue kama hizo. So hata hivi karibuni bwana ameweza kuingia kwenye mtiti mkali zaidi na huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu, kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya Mange Kimambi kwa kuweza kumvua nguo hadharani na kuweza kumwanika Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba hawa watu wawili bwana ameonekana kama bado wapo kwenye quarrels nzito, na hii bwana ikiweza kuonekana kwamba kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi kimeweza kubase katika mahusiano yake Zuchu na Diamond Platnumz. Nakumbuka Diamond Platnumz bwana amezidi kuwa ni mmoja kati ya artist ambaye ana impact kubwa sana kwa Zuchu, na mafanikio yake kadri yanavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo pia anazidi kumchanganya sana Zuchu na kujikuta kwamba anahitaji kuinvest muda mwingi sana kuhakikisha kwamba anazidi kumshika kwa namna moja nyingine Zuchu na kumteketezea mazingira ambayo yatamhakikishia kwamba anazidi kuelevate na yeye katika engo yake ya music kama yeye alivyofikia katika malengo makubwa sana. So hii kitu inazidi kumfanya Zuchu aendelee kuwa ni king'ang'a sana kwa Diamond Platnumz, japokuwa matukio ni mengi ambayo anakuwa anampiga na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa gumzo kweli kweli na imezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana baada ya dada wa taifa au Mange Kimambi bwana kuweza kumchana sana Zuchu kwamba ni king'ang'a. Ukiachana kwamba ni king'ang'a bwana, amekuwa akipigwa matukio mengi sana na Diamond Platnumz haswa kimapenzi, na akidedicate kabisa kwamba ni kama vile amkubali kwa namna moja nyingine, na yupo kama vile anamchezea tu katika the same round ambao yeye bado hajaweza kujipata kumpata mtu wa kumuoa na vitu kama hizo, then akishampata bwana ni kama vile anamwacha na vitu kama hizo. That's why Zuchu amekuwa na maombi yake kwa Diamond Platnumz so many times ya kuhitaji kuweza kupata mtoto na kuweza kuolewa na vitu kama hizo, vitu ambavyo of course kwa Diamond Platnumz amekuwa mzito sana kuweza kumkamilishia mambo kama hayo, ambayo of course kwa Mange Kimambi bwana ameweza kuyaelezea kwa ukubwa sana na kuweza kudai bwana hata matukio ambayo tumeweza kuona kwamba Diamond Platnumz kama amefunga ndoa behind the scene, ambapo of course ameweza kufunga na mtoto wa Kihindi hivi, ambapo kama unaona picha hapo wakiwa wanafanya zile protocol au wakifuata sheria za Kihindi za kuweza kufunga ndoa na vitu kama hizo. Hizi ni video ambazo of course ziliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini zipo kama zimehifadhiwa behind the scene kwa asilimia kubwa sana, lakini ni issue ambayo iliweza kutokea serious kabisa. Lakini ukija tena akatoka kipande cha Tanzania 255 na kuweza kutua pale South Africa kwa ajili ya kwenda kwa ex wake au mzazi mwenza wake ambaye alifanikiwa kupata watoto wawili, ambaye husi mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Na kuanzia hapo bwana, kuna gumzo kubwa ambalo liweza kutokea na Zuchu akaweza kukasirishwa na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea pale, lakini pia hata mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye huyu anakwenda kwa jina la Shakib aliweza kumind sana na ile scenario ambayo imeweza kutokea na kujikuta kwamba hata Zari the Boss Lady kuweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na Shakibu kwa kuweza kudai kwamba ni mwanaume ambaye provide kitu chochote nyumbani kwake, yani kama vile 100% basi yeye ndiye ambaye amekuwa akimlea na shughuli zake anazozifanya zimekuwa zikimuingizia maokoto mengi sana na kujikuta kwamba anakuwa na provide na kutekea familia yake, tofauti na kwamba yeye kwa kuwa ni mwanaume basi anaweza ka provide na kupiga hatua kama vile ni mwanaume kuhakikisha kwamba ana maintain kila kitu ambacho kipo pale kwa Zari the Boss Lady. So hii bwana ikaweza kufanya bwana ku rise up jambo zito sana kwa kuweza kumfanya Zuchu kuweza kumind zile scenario za Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba ana roll sana na DX wake. Na mwisho wa siku Mange Kimambi akatumia opportunity ya kuweza kumchallenge sana Zuchu kwa kuweza kudai kwamba ana share penzi moja na Bibi Kizee, akimaanisha Bibi Kizee bwana ni Zari the Boss Lady ambaye of course age yake right now inaenda miaka kama 45 hivi, lakini kwa upande wa Zuchu bwana ni miaka ambayo anaenda nayo kama 30 hivi kuanza kuitafuta akiwa na miaka kama 27. So kuna utofauti mkubwa ambao upo hapo, na wote wakiwa wanaonekana wanapigania penzi kwa Diamond Platnumz ambaye ana miaka takriban kama 35 right now. So vita ni kali baina yao kwa sababu mmoja tayari ameshakuwa ni mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini kwa upande wa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kupata watoto. So kuna vita kubwa ambayo inaendelea hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe.